Hallelujah.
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 I want to thank the Lord once more for the grace that He has done to me to be among you this evening.
Napenda kumshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kuwepo miongoni mwenu jioni hii.
And most of all, I want to thank Pastor Ignace Mpunga again for the confidence and the trust in my person.
Na zaidi ya yote ningependa kumshukuru Mchungaji Mpunga kwa kuamini utu wangu kuwepo mahali hapa.
I want to say, really, he has been a blessing for me because he's the one who opened me doors to Tanzania. It's the first time that I come to Tanzania.
Na napenda kusema amekuwa baraka kwangu kwa sababu yeye ndiye amefungua milango kwa ajili ya mimi kuwepo hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
A friend of mine who knows him spoke to him about me, and he accepted to receive me in Tanzania.
Rafiki yangu anayenifahamu mimi aliongea na Mchungaji Ignace kwa habari yangu na akaongea naye na kufungua milango kwa mimi kufika hapa Tanzania.
And thanks a lot for your open heart and your humility. I know in a time like this, it's not always easy to trust everybody.
Asante kwa moyo wako na unyenyekevu. Najua kwa wakati kama huu si rahisi kumwamini kila mtu.
We have a lot of wolves coming in a suit of a sheep.
Tunao mbwa mwitu wengi wanaokuja wamevaa vazi la kondoo.
But one has to listen to God and make sure that we give our pulpit to the correct person.
Lakini mmoja anapasa kumsikiliza Mungu kuhakikisha kwamba tunatoa madhabahu kwa mtu aliye sahihi.
Thanks a lot, Pastor.
Asante sana mchungaji.
Congregation, I want to thank you because you are here this evening. Without you, we won't be able to preach this gospel.
Na mkusanyiko ninawashukuru kwa sababu mpo jioni ya leo, bila nyie tuwezi kuhubiri Injili.
We're going to spend some 3 days in this seminar. I will talk to you about the power of prayer.
Naenda kutumia siku tatu katika semina hii na nitaenda kuongea kwa habari ya nyie na nyie kwa habari ya nguvu ya maombi.
The power of prayer.
Nguvu ya maombi.
The power of prayer.
Nguvu ya maombi.
It's actually something that I've experienced in my life, and I'm going to share with you.
Ni kimsingi ni jambo ambalo nimelishuhudia katika maisha yangu na ninaenda kushiriki na nyie.
To the point that I put it down. I wrote a book, my very first book 10 years ago, titled Power of Prayer.
Kiasi kwamba nikaamua kuandika kitabu changu cha kwanza miaka 10 iliyopita, Nguvu ya Maombi.
But why do I speak about the power of prayer?
Lakini kwa nini nazungumza kwa habari ya nguvu ya maombi?
How did I come to the conclusion to say that prayer is powerful?
Na nilifikia hatua gani ya kufikia mwafaka kwamba maombi yana nguvu?
I think on Monday, I touched on that.
Nadhani Jumatatu niligusia hiyo.
I said to you that when I received Jesus Christ, my spiritual father told me that I have now two new friends. It's prayer and the Bible.
Niliwashuhudia kwamba nilipompokea Yesu, baba yangu akiwa aliniambia nina marafiki wawili, maombi na neno.
Prayer and the Bible.
Maombi na neno.
Now, for me, it was a very fortunate time because it was during the war, 1994, 1997. Then I didn't go to varsity. I was at home.
Na ulikuwa ni wakati mzuri kwangu kwa sababu ulikuwa ni wakati wa vita 94 mpaka 97, kwa sikwenda chuo na nikawa nyumbani.
And I was spending all my time in the bedroom, praying, reading the Bible, praying, reading the Bible, praying, reading the Bible.
Nikitumia muda wangu mwingi chumbani kuomba na kusoma neno, kuomba na kusoma neno.
And I started to experience a lot of testimonies about prayer.
Nikaanza kushuhudia shuhuda nyingi sana, kuona shuhuda nyingi sana kwa wakati wangu.
You know, just 1 month after I gave my life to Jesus,
Najua mwezi mmoja baada ya mimi kumkabidhi Yesu maisha,
I gave my life to Jesus on 24 April 1994.
nilimkabidhi Yesu maisha tarehe 24 mwezi wa 4 94.
Sometimes in May, I came from my parents' house where I was staying.
Mwezi wa 5 hivi.
I wanted to go to town CBD.
Nilitoka nyumbani kwa wazazi wangu napoishi nikataka kwenda mjini.
No, actually, I was going to the big market, like your Kariakoo here.
Lakini kimsingi nilikuwa naenda katika soko kubwa kama Kariakoo, lakini ilikuwa huko Kinshasa.
I was going to a big market there in Kinshasa. Then I had to take not a Bajaj, but a taxi, 16 seats, and I went in the taxi.
Nilichukua taxi yenye nafasi za kukaa 16.
Now, in that taxi, I was sitting in front,
Na katika hiyo taxi nikiwa nimekaa mbele, siti ya mbele kabisa, na watu 16 wakiwa nyuma yangu.
the front seat, 2 and 16 people behind there. Now, when I went in the taxi, I had my Bible.
Nikiwa nimepanda taxi nilikuwa nimeshika Biblia yangu.
Because when I got converted, remember, they told me that your friends now, it's Bible and prayer.
Kumbuka nilipookoka waliniambia rafiki yako ni Biblia na maombi.
I was walking everywhere I go, I was having my Bible with me.
Kila nilipoenda nilikuwa na Biblia yangu pamoja nami.
Now I'm going to Kariakoo Market, I have my Bible.
Sasa ninaelekea katika Kariakoo huko Kinshasa, nina Biblia yangu.
I was actually going to buy a trouser, a denim, a jeans.
Kimsingi nilikwenda kununua suruali ya jeans.
Now, when I'm in the taxi, the music is playing loudly.
Nikiwa niko katika taxi, muziki unapiga kwa sauti ya juu.
I was sitting and I was trying to concentrate. I was praying in my heart
Nilikuwa nakaa na najaribu kutulia nikiomba ndani ya moyo wangu,
because I was planning to start to preach in the bus, in the taxi.
kwa sababu nilikuwa na mpango wa kuanza kuhubiri ndani ya ile taxi.
And then I was going to market also to go to preach in the market.
Lakini pia nikiwa naenda sokoni nilikuwa na makusudi ya kwenda kuhubiri kule.
But now the music is playing, it's actually secular music,
Na kimsingi muziki unapigwa na ni muziki wa kidunia.
worldly music.
Muziki wa kidunia.
Now, it's a kind of music that I used to like a lot when I was in the world.
Na ni muziki ambao nilikuwa naupenda sana kipindi sijaokoka, niko duniani.
And suddenly it's like my mind is get distracted. I think like in my heart, I'm almost start to sing what I'm listening to that.
Sasa akili yangu inaanza kuvurugwa na naanza kuona kama moyoni mwangu naelekea kuanza kuimba huo wimbo.
But at the same time, I need to be focused because I want to pray in my heart for the ministry that I want to do.
Na kimsingi pia hapo natakiwa niweke mkazo kwa sababu nataka niombe ndani ya moyo wangu kwa huduma ninayotaka kuifanya.
Then I told the driver, brother, can you please stop that music?
Nikamwambia dereva, kaka, unaweza ukasimamisha muziki huo ukazima?
He looked at me and said, are you mad?
Akaniangalia akasema, una kichaa?
I have 16 customers in the taxi. They're enjoying the music. You want me to stop it for you?
Nina abiria 16 ambao wanafurahia muziki na sio wewe tu.
He even called me pastor because he saw me with the Bible.
Na akasubutu kuniita mchungaji kwa sababu aliona nimeshika Biblia.
Then he's like, if you don't like it, you can go out.
Akimaanisha kwamba kama hupendi unaweza ukatoka tu.
Now, the transport was already difficult.
Na usafiri ulikuwa ni wa taabu tayari.
I spent a lot of time waiting for the taxi.
Nilitumia muda mwingi kusubiria hiyo taxi.
I couldn't accept to go out.
Sikuweza kukubali kutoka.
Now, when I'm thinking about it, I felt that the guy was very rude to me.
Nikiwa na tafakari kuhusu hilo. Na hilo nikaona kama jamani mkorofi sana kwangu.
But I kept quiet.
Lakini nikakaa kimya.
You see, the fruit of the Holy Spirit gives us a bit of temperance.
Unaona tunda la Roho
I couldn't answer.
linakupa kiasi kwamba cha utulivu katika nyakati kama hizo.
But the Holy Spirit spoke to me.
Lakini Roho Mtakatifu akazungumza na mimi.
Told me, but you know, you have a strong weapon that you can use.
Akaniambia, unajua una silaha kubwa ambayo unaweza kuitumia yenye nguvu.
Then I'm like, I'm speaking to the Holy Spirit.
Na mimi niko kama nazungumza na Roho Mtakatifu.
He says, use prayer.
Akasema tumia maombi.
Use prayer.
Tumia maombi.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Then immediately I started to pray.
Na ghafla nikaanza kuomba ndani ya moyo wangu.
In my heart, I said, God, in the state where I am, this music is really annoying me.
Nikasema, Mungu, ni katika hali nilionayo sasa, mziki huu unanikwaza sana.
I pray that it stops now.
Ninaomba isimame sasa, uzime.
I said amen.
Nikasema amina.
When I finished to pray, in my heart I said amen.
Nilipomaliza kuomba ndani ya moyo wangu niliposema amina, dakika mbili baada ya hapo,
2 minutes after that, you see, I'm talking about 1994.
unajua naongea kwa habari ya mwaka 1994, tulikuwa hatutumii CD.
We were not using CDs. We were using the cassette tape, the cassettes.
Tulikuwa tunatumia zile mikanda midogo.
Those cassette tapes that have like magnetic tape turning like this.
Ile mikanda midogo ambayo ni kama ina usmaku.
Now, yeah. Now that cassette tape
Sasa ile kanda ndogo
just went like,
ikakama imezunguka.
that magnetic tape just went out. Create a problem.
Ile tape ya sumaku ikatoka nje.
Are there people who know about those cassettes I'm talking about?
Je, kuna watu wanaofahamu kwa habari ya hiyo mikanda?
Eh? It's just scrolled around to itself.
Ikajiviringisha yenyewe.
And then you take it out.
Unaitoa.
We usually were using something to help it to go back again, like a pen or something like that.
Unajaribu kutumia kitu fulani kama ya ili irudi.
Exactly. He tried to do that.
Ukajaribu kufanya hivyo.
He put it back.
Akairudisha tena.
Did the same thing.
Ikafanya kitu kile kile.
He took that cassette out.
Akaichukua ile kaseti nje, mkanda, akaweka nyingine.
He replaced by another one. Still secular music.
Mziki wa kidunia.
He put it back.
Akarudisha.
After 30 seconds,
Baada ya dakika sekunde 30 ikajiviringa tena.
put it back.
Akarudisha tena.
Change the third one.
Akaweka ya tatu.
Secular music.
Mziki wa kidunia.
He put it again.
Akaiweka tena.
After 30 seconds, then he looked at me.
Kwa sekunde 30 ikashindwa tena. Akaniangalia.
He said, Pastor, are you bewitching my cassette tape?
Akasema, mchungaji, umesharoga hii mikanda yangu.
Are you bewitching my cassette tape?
Je, unaroga mikanda yangu?
I didn't say anything to him.
Sikusema neno lolote kwake.
He was already rude to me.
Alikuwa tayari mkorofi kwangu.
I prefer to keep quiet.
Nikaamua kukaa kimya.
I didn't say anything.
Sikusema neno.
Then he took a fourth one.
Akachukua ya nne.
He put the fourth one in.
Akaiweka.
And it went in. And he started to play.
Ikaikubali, ikaingia ndani. Ikaanza kupiga.
That one, it was gospel music.
Hiyo ilikuwa ni muziki wa Injili.
Until we arrived to the market, that one played.
Mpaka tunafika sokoni ilikuwa inapiga.
Listen to me. I was only 1 month converted.
Nisikilize. Nilikuwa mtu na mwezi mmoja tu nikiwa nimeokoka.
And the Holy Spirit told me, prayer is powerful.
Na Roho Mtakatifu akaniambia maombi yana nguvu.
Pray.
Maomba.
I prayed to change the music.
Niliomba kubadilisha muziki na muziki ukabadilika.
And the music was changed. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. That's why today, the first point on the power of prayer we're going to talk about,
Hallelujah. Na ndio maana leo jambo la kwanza nataka kuongea kwa habari ya nguvu ya maombi.
we're going to say power, a prayer changes situations.
Tunaenda kusema maombi hubadilisha hali.
Prayer changes situations.
Maombi hubadilisha hali.
Prayer is able to change situations.
Maombi yana uwezo wa kubadilisha hali.
Before I go there, another testimony.
Kabla sijaenda hapo, ushuhuda mwingine.
The That same first year of my spiritual life,
Ule mwaka wa kwanza wa maisha yangu ya kiroho, na nadhani 95 mpaka 95, mwaka wangu wa pili,
I think now it's the second year, 1995, 1996. My father celebrates their 25th wedding anniversary.
baba yangu akisherehekea miaka 25 ndani ya ndoa.
This is 95.
Huu ni mwaka 1995.
Then he received a gift from his cousin sister,
Akapokea zawadi kutoka kwa binamu yake mke, binamu mke akitokea huko Ubelgiji.
who was coming from Belgium. A beautiful watch.
Saa iliyo nzuri, saa nzuri sana na ya gharama.
Very beautiful and expensive. It was actually in leather, but it was golden inside.
Ilikuwa ina mikanda, lakini pia kwa ndani ni dhahabu.
That watch came with its pricing. It was like almost $700 US.
Ilikuja na gharama yake takriban dola 700.
If you put it in shilling, Tanzania shillings, almost 2 million Tanzanian shillings.
Ukiwa katika fedha ya Tanzania ni takriban inakaribia milioni 2.
That was the price of the watch.
Hiyo ndio ilikuwa gharama ya saa.
Now, my father
Lakini baba yangu
took the watch after 6 months.
akachukua saa baada ya miezi 6, sijui nini kilitokea kwake, akanipatia.
I don't know what happened to him. He gave it to me. He said, Jean-Claude, I have this gift that my sister gave me. I feel that I should give it
Akasema, Jean Claude, nina hii zawadi ambayo dadangu anipa na naona nikupe, kwa sababu naona huna saa, ila hii hapa ni ya gharama sana na inayo thamani kubwa kwangu, lakini sijui kwa nini nakupa hii.
because I see you don't have a watch. But this one, it's very expensive. And it has a lot of value for me. But I don't know why I'm giving you this one. Keep it safely.
Itunze kwa usalama.
Hallelujah.
Hallelujah.
I wore that watch for 4 months.
Nilivaa ile saa kwa miezi 4.
By this time, I was not even worrying. I didn't want to wear a long sleeve because I wanted everybody to see my watch.
Kwa wakati huu nilikuwa sivai saa mashati ya mikono mirefu kwa sababu nitaka kila mtu aone saa yangu.
In church, when I worship, I put my hand up like this.
Kanisani nikiabudu naweka mikono yangu juu namna hii, watu waone saa yangu.
People see my watch. It was so beautiful.
Ilikuwa ni nzuri sana.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hili.
One day,
Siku moja niko kanisani
I'm in church, and we were actually planning to buy a land for the church.
na tulikuwa tuna mpango wa kununua ardhi kwa ajili ya kanisa.
And a pastor preached.
Na mchungaji akahubiri.
Not our pastor, but it's somebody that he called, invited.
Sio mchungaji wetu bali ni mtu ambaye aliyealikwa.
And then he was preaching about Isaac.
Na alikuwa anahubiri kwa habari ya Isaka.
Abraham who gave Isaac
Biblia inasema Ibrahimu alimtoa Isaka mwanae wa pekee, yule mmoja aliyekuwa naye kwa msingi.
his begotten son, only one that he had actually. Hallelujah. Then he said, today, God has convinced me that for the offerings, for the land that you want to buy, everybody must give to God is Isaac.
Hallelujah. Na leo Mungu amenishawishi kwa sadaka, kwa ardhi ambayo nataka kununua. Kila mtu inabidi ampe Mungu Isaka wake,
Something which value, that you value too much.
kitu ambacho kina thamani, ambao unaithamini sana.
It might be the only thing that you have in that category.
Inaweza ikawa ni kitu pekee ulicho nacho katika msingi huo.
I was like, okay, I'm going to give God my shoes.
Nikasema labda nitampa Mungu viatu vyangu.
Because I have only this one pair of shoes.
Nikasema kwa sababu nina pea moja ya kiatu.
But the Holy Spirit said the watch.
Lakini Roho Bwana akasema saa.
I said, no, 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 no.
Nikasema hapana, hapana, hapana.
No, no, the watch, no.
Saa hapana.
The shoes, I know it's easy.
Viatu najua ni rahisi.
I can even wear only slippers and go.
Naweza nikavaa ndala na nikaenda.
But he says, no. The Holy Spirit convinced me to give the watch.
Nikasema hapana. Roho Mtakatifu kanishawishi, toa saa.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
My father was not converted.
Baba yangu hakuwa ameokoka.
My father was even able to come to church and to tell my pastor, or he sent actually my brother to check with my pastor if they pay me salary for me to go to church.
Baba yangu alikuwa na uwezo kuja kanisani na kumwambia mchungaji wangu. Alimtuma, kimsingi alimtuma kakaangu amwambie mchungaji. Akasema kama wananipa mshahara kuja kanisani.
Because according to him, I go to church every day.
Kwa sababu kwa mtazamo wake ni kwamba kila siku naenda kanisani.
I had meeting Monday, I had service on Tuesday, I had meeting on Wednesday, I am in church on Thursday, on Friday, Saturday and Sunday.
Nilikuwa na ibada Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
To the point when I failed the first year at university,
Kiasi kwamba niliposhindwa mwaka wa kwanza chuo,
my father told me it's because of the Bible.
akaniambia ni kwa sababu ya Biblia. Baba yangu akaniambia hivyo.
I do 9 vigil of prayer in a week.
Ninafanya mikesha 9 ya maombi ndani ya wiki.
There is in a week there's 7 days.
Katika wiki kuna siku 7.
But my father says that I do 9 nights of prayer.
Lakini baba yangu akasema ninakesha siku 7 ndani ya siku 9 ndani ya wiki.
Hallelujah. Just to say I was exaggerating.
Yaani kimsingi alikuwa anakuza mambo.
Now I pray God.
Sasa nikamwambia Bwana Mungu, naenda kutoa hii saa, lakini naomba baba yangu asije akaona kwamba hii saa haipo mkononi mwangu.
I say, God, I'm going to give you the watch. But I pray that my father shall never see that the watch is no more on my hand. Now you imagine I'm staying in his house.
Na ukitafakari nakaa nyumbani kwake na kila siku akiangalia mkono wangu.
And now and then he was looking at my hand, my wrist. But people of God, I prayed.
Lakini watu wa Mungu, nikaomba, nikatoa saa, nikaondoka na kurudi nyumbani.
I gave the watch. I left, I went home. That's 1995, 1996.
1995 96
Till my father passed away in 2008.
mpaka babangu alipokuja kufariki 2008, hajawahi kuniuza kwa habari ya saa.
He never asked me about the watch. Never asked me about the watch.
Hajawahi kuniuza kwa habari ya saa.
What happened?
Nini kilitokea?
God could even blind his eyes not to see that my hand doesn't do.
Mungu aliweza hata kuziba macho yake asione kwamba mkono wangu hauna saa.
I don't know what you are seeing.
But I know in the first 4 months, every time he was asking me, where's the watch?
Lakini najua katika miezi ya kwanza 4, katika miezi 4 ya kwanza alikuwa anauliza saa iko wapi?
You didn't wear it now.
Saa iko wapi?
But for more than 15 years, until he died, he never asked me about that.
Lakini kwa zaidi ya miaka 15 mpaka alipofariki hajawahi kuniuliza kuhusu saa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Power of prayer.
Nguvu ya maombi.
Power of prayer.
Nguvu ya maombi.
The last thing I want to say to you in my introduction.
Na ja mwisho nataka kuambia katika utangulizi wangu, 1999 nikiwa katika kambi,
In 1999, I'm in a retreat. I'm praying, 7-day fasting and prayer.
siku za 7 za kufunga na kuomba,
Preparing the beginning of academic year.
kuandaa mwaka wangu wa kimasomo,
I was a shepherd in a group of students at university.
nikiwa mchungaji katika kundi la wanafunzi chuoni, nikiwa ninaomba, siku ya 5 ikiwa ni Ijumaa, nikaota katika ndoto, nilijiona nikihubiri katika kusanyiko ambao kuna watu weupe, watu weusi na watu wale wanaitwa chotara.
Now, while I'm praying, on the fifth day, Friday, I dreamt. In the dream, I saw myself preaching in a congregation where there were white people, black people, and colored people. And I was preaching in English.
Nilikuwa nikihubiri kwa Kiingereza.
Now listen, this is 1999.
Huu ulikuwa ni mwaka 1999.
I'm still in DRC Congo.
Bado niko Kongo.
I don't speak English.
Wala siongei Kiingereza.
I've never spoken English.
Sijawahi kuongea Kiingereza.
I speak French, a bit of Swahili, and Lingala.
Naongea Kifaransa na Kiswahili kidogo na Kilingala.
But I dream I'm preaching in English.
Lakini nimeota ninahubiri kwa Kiingereza.
Then when I woke up, I say, God has given me a vision.
Lakini nilipoamka nikasema, Mungu amenipa maono.
That means in the years that come, I'll be preaching.
Ni kwamba katika miaka inayokuja nitakuwa nikihubiri Amerika.
Then for me, it was America. I couldn't think about Tanzania.
Kwangu ilikuwa ni Marekani.
I couldn't think about South Africa.
Sikufikiria kuhusu Tanzania wala Afrika Kusini.
Now, Saturday, I'm out of the retreat.
Lakini Jumamosi niko nje sasa ya kambi langu.
I went back to the hostel at university.
Nimerudi katika chumba cha kulala kule chuo.
But I didn't have food to eat.
Lakini sikuwa na chakula.
There was no food. Then I decided to go quickly home to my parents.
Hakukuwa na chakula. Nikaamua kurudi nyumbani haraka haraka kwa wazazi wangu.
I went to my parents.
Nikaenda kwa wazazi, mamangu akanipa chakula na akaniambia na kitu kwa ajili yako.
My mother gave me food. And then she told me, I have something for you. A lady who was praying with my mother went to South Africa.
Binti alikuwa anaomba na mama yangu, akaenda Afrika Kusini
And she was on holiday in South Africa.
na alikuwa likizo kwa Afrika Kusini.
Before she comes back to Congo, she went to the mall buying stuff.
Kabla hajarudi Kongo, akaenda kwenye sehemu ya kununua vitu kwenye masoko makubwa.
And she passed a bookstore.
Akapita katika duka la vitabu.
The Holy Spirit told her to enter in that bookstore and buy a Bible for me.
Roho wa Bwana akamwambia ingia katika hicho duka la vitabu na kuninunulia Biblia,
Buy a Bible for me.
na aninunulie Biblia.
And she went in.
Na akaingia ndani akanunua Biblia.
She bought a Bible. People of God, listen to me.
Watu wa Mungu, nisikilize mimi, Mungu ni wa ajabu.
God is so great. The Bible that I saw in my dream had a yellow cover.
Biblia niliona katika ndoto yangu ilikuwa na kasha la njano,
On top it was written good news.
na katika juu ilikuwa inaandika habari njema,
New International Version.
New International Version, toleo jipya la kimataifa.
And when I took the plastic that my mother gave me, there is a Bible inside.
Nilipochukua ile mfuko ambao mamangu amenipa, kuna Biblia ndani yake.
And that's exactly the Bible I saw in my dream.
Na hiyo ndio kamili Biblia niliyoona katika ndoto zangu, ya njano, imeandikwa habari njema, toleo jipya la kimataifa.
Yellow, written good news, New International Version. On the first page when I opened, she wrote a text.
Katika ukurasa wa kwanza nilipofungua, aliandika ujumbe
You know, in Isaiah where God says, you're going to cross water.
katika Isaya ambao Mungu anasema unaenda kuvuka katika mito na haitakugari, hautazama, moto hautakuunguza.
You won't be sink. Fire will not burn you. That was the promise that God gave me in the retreat.
Hiyo ndo ahadi ambayo Mungu amenipa katika ombi langu, katika kambi langu.
And I'm like, God, God, I've seen this thing last night, and today I have it like this.
Nikasema Mungu, Mungu, nimeviona vitu hivi jana usiku na leo ninavyo hapa nimeshika.
People of God, listen now.
Watu wa Mungu, nisikilize sasa.
In the middle of that book, there was a note of money.
Katikati ya ile Biblia kulikuwa kuna nini ya fedha?
50 rand.
Randi 50.
50.
50.
This is a money used in South Africa.
Hii ni fedha inayotumika Afrika Kusini.
Then I had the answer that God was telling me, the country where I'm going to go preach that English, it will be South Africa.
Nikawa na majibu kwamba Mungu ananiambia nchi ambayo naenda kuhubiri hicho Kiingereza itakuwa ni Afrika ya Kusini.
And today, I'm a pastor in a congregation where there are white people, black people, and colored people.
Na leo ni mchungaji katika kusanyiko ambao kuna weupe, weusi na wale chotara watu.
I saw it when I was praying in 1999.
Niliiona hii nikiwa naomba katika mwaka 1999, 2006 nikaenda Afrika ya Kusini.
2006, I went to South Africa. When I left to South Africa, I left South Africa, Kinshasa.
Nilipoondoka kwenda Afrika Kusini, nikaondoka Kinshasa.
All my savings were 620 US dollar.
Hela zangu zote, akiba zangu ilikuwa ni dola 620.
620 US dollar. I took 20 US dollar.
Nikachukua dola 20 nikaweka mfukoni.
I put in my pocket. I took 600 US dollar.
Nikachukua zile dola 600 nikaacha kwa mke wangu.
I left to my wife. I had my wife and two babies.
Nilikuwa na mke wangu na watoto wawili,
One of 2 years, one of 1 year.
mmoja wa miaka 2 na mwingine wa mwaka mmoja.
And I left them. We prayed.
Nikaacha.
Tukaomba.
And I told my wife, I've prayed God that in next 4 months, I'm going to come back to fetch you.
Nikamwambia mke wangu, nimemuomba Mungu kwamba miezi 4 ijayo nitakuja kukuchukua au nitatuma tiketi kukufuata ndani ya miezi 4.
Or I will send you the ticket to follow me in 4 months' time. This is the 14th August 2006.
Hii ni tarehe 14 mwezi wa 8 2006.
My wife and my kids joined me on the 20th December 2006.
Mke wangu na watoto wangu walikuja kukaa na mimi tarehe 20 Disemba 2006.
It's exactly 4 months. How did it happen?
Miezi 4 kikamilifu. Lilitokeaje?
I was not yet working because you have still first to go through examination so that you start to practice.
Nilikuwa sifanyi kazi. Lazima uende kwenye mitihani ili uweze kuanza kufanya kazi.
But when I'm in South Africa, sometimes in November, I receive a call from a friend of mine who was in America.
Lakini nikiwa Afrika ya Kusini, muda fulani mwezi wa 11, nikapokea simu kutoka kwa rafiki yangu akiwa Marekani kwamba huyu mtu ni mtu wa Marekani.
This man is an American. The last time we met, it was 1991.
Mara ya mwisho tumeonana 1991.
Listen to me, 1991.
Nisikilize, 1991 tulienda pamoja shule ya sekondari kule Lubumbashi, Congo DRC.
We were together in high school in Lubumbashi in Congo DRC. Now him, he came from a rich family.
Lakini sasa yeye alitoka katika familia ya kitajiri.
Every holiday they were going to South Africa.
Kila likizo wanaenda Afrika ya Kusini.
He had a brother who was a medical doctor in South Africa.
Akiwa na kaka ambaye ni daktari kule Afrika ya Kusini.
Then he told me, Jean-Claude, you want to become a medical doctor.
Akaniambia, Jean Claude, unataka kuwa daktari?
Once you become a medical doctor, I will prefer that you go to work in South Africa.
Utakapokuwa daktari nitatamani uende kufanya kazi Afrika ya Kusini.
The doctors there, they get good money.
Wa daktari kule unapata fedha nzuri.
Then I say, why? He says, I'm telling you.
Nikasema, kwa nini? Akasema, nini nakuambia?
Look, the day you become doctor, tell me, wherever I am, I'm going to pay you a ticket to go to South Africa.
Siku utakapokuwa daktari niambie, popote nilipo nitaenda kulipia tiketi kwenda Afrika ya Kusini.
You just go yourself, you see.
Wewe utaenda mwenyewe uone na utaamua kwamba utafanya kazi kule au utafanya kazi Kongo.
And then you decide if you're going to work there or you come back to Congo. He told me that.
Aliniambia hivyo 1991.
It was 1991. We separated after high school.
Tukatengana baada ya shule ya sekondari.
He went to study in Europe, and then now he was living in America.
Alienda kusoma kule Ulaya akiwa anaishi sasa Marekani.
He was looking for me.
Akinitafuta miaka mingi baadaye akanipata 2006.
Many years after, he got me. 2006. How many years?
Miaka mingapi?
1991, 2006. 15 years.
91 mpaka 2006, miaka 15.
He asked me, Jean-Claude, where are you?
Akaniuliza, Jean Claude uko wapi?
I said, I'm in South Africa.
Nikamwambia niko Afrika Kusini.
Oh, since when?
Akasema tangu lini?
I told him 3 months now.
Nikamwambia miezi 3 iliyopita.
Oh, what are you doing there?
Akasema unafanya nini huko?
I said, but I came to see if I can start to work as medical doctor here.
Nikamwambia nimekuja kuona kama naweza nikaanza kufanya kazi kama daktari hapa.
But I know that God sent me here.
Lakini najua Mungu amenituma hapa.
Then he reminded me.
Akanikumbusha.
Me, I forgot.
Mimi nilisahau, ila akanikumbusha yeye.
He reminded me. Remember, I told you, when you complete your medical school, I'm going to pay you a ticket to go to South Africa.
Unakumbuka nilikwambia ukimaliza shule yako ya daktari ninaenda kulipia tiketi kwenda Afrika ya Kusini.
Send me your bank details.
Nitumie taarifa zako za benki.
I'm going to pay you the money for that ticket.
Ninaenda kulipia hiyo tiketi.
People of God, I send him my bank details with the SWIFT code for international transfer.
Watu wa Mungu, nikamtumia taarifa zangu za benki na namba za kufanya uhamisho kimataifa.
2 days after, 2 days after, he sent me money, and it was $1,000 US.
Siku mbili baadaye alinitumia fedha. Ilikuwa $1,000.
And for me to pay the ticket fare for my wife and my kids, I needed $822 US.
Ili mimi nilipe tiketi kwa ajili ya watoto wangu na mke wangu, nihitaji dola 822.
And she had 178 plus that I sent to them.
Akawa na ya ziada ya 178 dola.
And on the 20th December, they joined me in South Africa.
Tarehe 20 Disemba wakaniunga mkono pale South Africa.
People, God is great.
Watu, Mungu ni mkuu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
On the 14th August, I prayed.
Tarehe 14 mwezi wa 8 niliomba, nikamwambia Mungu kwamba familia yangu niunge baada ya miezi 4.
I asked God that my family joined me after 4 months. And after 4 months and 6 days, they were with me.
Na baada ya miezi 4 na siku 6 walikuwa na mimi.
Can you clap your hand for Jesus?
Hebu unaweza kupiga makofi kwa ajili ya Yesu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
I say prayer is powerful.
Nasema maombi yana nguvu.
I say prayer is powerful.
Nasema maombi yana nguvu.
The disciples walked with Jesus.
Wanafunzi walitembea na Yesu.
They saw Jesus Christ with results.
Walimuona Yesu Kristo na matokeo.
During the day, he was chasing demons.
Mchana anafukuza mapepo, kiombea wagonjwa na wenye matatizo.
He was praying for the sick. Sick people were healed. But they knew that in the life of Jesus, there was something important.
Lakini walifahamu kwamba katika maisha ya Yesu kuna kitu cha muhimu.
Jesus never neglected prayer.
Yesu hakutupa maombi.
In one of my books, I speak about the place of prayer in the life of Jesus.
Katika moja ya vitabu vyangu nimeongea kwa habari ya sehemu ya maombi katika maisha ya Yesu.
I speak about 5 points.
Nisema kwa pointi 5.
Number 1, early in the morning, every day, Jesus was praying.
Ya kwanza, asubuhi sana kila siku Yesu alikuwa anaomba.
Number 2, before every difficult situation, no, when he wanted to take a difficult decision, important decision, he will pray.
La pili, Kila alipokuwa anataka kufanya maamuzi magumu, maamuzi muhimu, ataomba.
The Bible says he spent his night on the mountain, and the following day he chose 12 of his disciples.
Biblia inasema alitumia usiku mzima mlimani na kesho yake akachagua wanafunzi 12.
Number 3, before any difficult situation, difficult in the human mind, Jesus will pray.
La tatu, kabla ya hali yoyote ngumu, ugumu katika akili ya kibinadamu, Yesu aliomba.
Remember, before the tomb of Lazarus, he prayed.
Kumbuka kabla ya kaburi la Lazaro aliomba.
Number 4, prayer was a priority in the teachings of Jesus.
La nne, maombi ilikuwa ni msingi wa kwanza, kipaumbele katika mafundisho ya Yesu.
When he started his ministry, the very first sermon in Matthew chapter 5, Sermon on the Mountain, he was speaking about the principles of the kingdom.
Na alipoanza huduma yake, ibada yake ya kwanza katika Mathayo 5, huduma akiwa mlimani, alikuwa anafundisha misingi ya ufalme.
And in Matthew chapter 6, he introduced the prayer like a very important ingredient in the kingdom of God.
Na Mathayo sura ya 6 alitambulisha maombi kama kiungo muhimu katika ufalme wa Mungu.
He said, this is how you should pray.
Akasema hivi ndivyo mtakavyoomba.
He taught them how to pray.
Akawafundisha kuomba.
And when I read my Bible, Jesus with the disciples for 3 years, he never taught them how to preach, but he taught them how to pray.
Na ninaposoma Biblia yangu, Yesu na wanafunzi wake kwa miaka 3 hakuwafundisha kuhubiri, lakini aliwafundisha kuomba.
He never taught them how to preach, but he taught them how to pray.
Hakuwafundisha namna ya kuhubiri, lakini akawafundisha kuomba.
Prayer is very important for Jesus.
Maombi ni muhimu sana kwa Yesu.
And number last, prayer occupied a very important place in the life of Jesus.
Na la mwisho la tano, maombi yalichukua sehemu ya muhimu katika maisha ya Yesu.
To the point until the last day of his life, Jesus was praying.
Mpaka siku ya mwisho ya maisha yake Yesu alikuwa anaomba.
In the last minute of his life, Jesus was praying.
Katika ya mwisho ya maisha yake alikuwa anaomba Yesu.
That's why I always say, I will never die in an accident.
Na ndio maana nasema siku zote, sitakufa kwenye ajali.
I will die knowing that I'm going to die. And when I will know that I'm going to die, I shall be praying.
Nitakufa nikijua naenda kufa. Na nikijua naenda kufa, nitakuwa nikiomba.
I shall be praying.
Nitakuwa nikiomba.
Even if I don't have a voice, in my heart I'll be praying.
Hata kama sina sauti, ndani ya moyo wangu nitakuwa nikiomba.
Even if I have word to say, I shall be praying in tongues.
Hata kama nina neno la kusema, nitakuwa nikinena kwa lugha.
My prayer, I will enter heaven in prayer of worship.
Maombi yangu, nitaingia mbinguni katika maombi ya kuabudu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Prayer was very important for Jesus.
Maombi yalikuwa ya muhimu sana kwa Yesu.
The disciples saw that. And they asked him once to teach them to pray.
Wanafunzi waliona hilo. Na akawaambia mara moja, wakaenda kumpata mara moja kuomba, awafundishe kuomba.
And what Jesus taught them to pray.
Na alipowafundisha kuomba, na baadaye Mathayo sura ya 7, mstari wa 7.
And later, Matthew chapter 7, verse 7. Matthew chapter 7, verse 7.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inaongea kwa habari ya kuomba.
Speaking about prayer, Jesus says, ask, it shall be given to you.
Yesu alisema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mlango wenu utafunguliwa.
Seek, and you'll find. Knock, and the door will be open to you. In my understanding here, listen now how I'll define prayer for you.
Katika uelewa wangu hapa, hivi ndivyo nitakavyotafsiri maombi kwa ajili yako.
There's a way to understand prayer in the mind of Jesus.
Kuna namna ya kuelewa maombi katika akili ya Yesu.
As we know all, prayer is a means of communication between earth and heaven.
Kama tunavyofahamu wote, maombi ni mfumo wa mawasiliano kati ya duniani na mbinguni.
Mean of communication between the human and the divine.
Mfumo au njia ya mawasiliano kati ya mtu binadamu na uungu, na ni mfumo wa mawasiliano
It's a mean of communication for us to enter into communion and fellowship with heaven.
ili sisi kuingia katika ushirika na mbinguni.
Hallelujah. You pray and God speaks to you.
Haleluya. Tunaomba na Mungu anazungumza na wewe.
You pray and he speaks to you.
Tunaomba, anazungumza na wewe.
That's why David says in Psalm chapter 5, verse 3, he says, every morning, I like it in the Passion Translation.
Na ndio maana Daudi alisema katika Zaburi 5 mstari wa 3, anasema kila asubuhi, nitapenda naipenda katika tafsiri ya Passion.
Passion Translation, he says, before every sunrise,
Inasema kabla jua halijazama kila siku nitaamka
I will wake up and offer you my sacrifice and prayer.
na kukupa dhabihu zangu na kuomba, na nitasubiri.
And I will wait and I'll watch and wait and listen to what you're going to tell me.
Nitasubiri na kutazama na kusikiliza utakachoniambia.
David says, every morning I offer to God a sacrifice.
Daudi anasema kila siku asubuhi ninatoa kwa Mungu dhabihu.
People of God, let me open quickly a bracket.
Neno la Mungu. Ngoja nikufungulie kidogo mabano.
A sacrifice is different with an offering.
Dhabihu ni tofauti na sadaka.
An offering is what you decide to give to God in acknowledgement of what He's done for you.
Sadaka ni kile ambacho naamua kumpa Mungu kwa kutambua kile alichokifanya kwako.
But a sacrifice, you don't decide to give.
Lakini dhabihu huamui kuitoa.
God asks you to give that.
Mungu anakuambia wewe uitoe.
And sacrifice is something that is costly for you.
Dhabihu ni kitu chenye gharama kutoka kwako.
Isaac was a sacrifice.
Isaka alikuwa ni dhabihu, hakuwa sadaka.
He was not an offering. A sacrifice asks you to pay a price.
Dhabihu inakwambia wewe ulipe gharama, na unaona kama huwezi kufanya.
And you feel like you cannot do that. Hallelujah. And David says, every morning I offer you a sacrifice.
Haleluya. Na Daudi anasema kila siku asubuhi ninakupa wewe dhabihu.
Who knows You know as you are there, it's good to sleep.
Nani ajuaye? Wewe unajua ukiwa hapo ni vizuri kulala.
And early in the morning, you have that beauty sleep.
Na asubuhi sana una ule usingizi mzuri, hutaki kuacha kitanda.
You don't want to leave your bed. And it's 4 o'clock or 5 o'clock.
Na ni saa 11 au saa 10 asubuhi, alamu yako inalia sasa, ni muda wa kuomba.
Your alarm is now. It's time to pray. You know how it is difficult.
Unajua ilivyo ngumu, inabidi tu uwe mtu
You only have to be somebody who is ready to offer yourself as a sacrifice that you can wake up and pray.
ambaye yuko tayari kujitoa kama dhabihu, ambaye utaamka na kuomba.
That's why Paul said, you to offer, I exhort you to offer your bodies like a living sacrifice.
Na maana tu ninakuambia wewe uitoe miili yenu kuwa dhabihu takatifu iliyo hai, dhabihu takatifu iliyo hai, dhabihu iliyo hai.
A living sacrifice. A living sacrifice. One day, I was in retreat with friends who were praying, and I heard a friend praying saying, though I'm tired, I will pray.
Siku moja nikiwa katika kambi langu, marafiki zangu wanaomba, na nikasikia rafiki yangu anaomba, anasema, Mungu nimechoka, nitaomba.
Though I'm tired, to the spirit what you should do.
Kumbuka wewe ni roho, hauwezi ukaruhusu mwili.
It's a moment of sacrifice.
Ni wakati wa dhabihu.
Sometimes it will ask you sacrifice.
Kuna muda itakuwataka wewe utoe dhabihu.
That's why sometimes God will tell you to respond to you.
Mimi kuwajibu nyie.
God is ready that you ask him and he gives you.
Mungu yuko tayari, lakini utakapomwambia anakupa.
You ask him and he gives you.
Unamuomba anakupa.
He said, ask and it will be given to you.
Anakwambia omba nanyi mtapewa.
But the first level, Daddy give me, Daddy give me.
Baba nipe, Baba nipe.
If your son of 5 years asks you a cake, will you give him what?
Kama mwanao wa miaka 5 akikuomba keki, utampa keki, utampa pipi, chocolate utampa chocolate, utaka juice unampa juice.
Give cake. Sweet, you give sweet. Chocolate, you give chocolate. Juice, you give juice. Papa, give me this.
Baba nipe hiki.
What is this?
Hichi ni nini?
A bottle of gin, a bottle of whiskey.
Ni chupa ya pombe, imejaa pombe.
Full of whiskey. Are you going to give to a 5 years old?
Utampa mtoto wa miaka 5?
No, why?
Kwa nini? Kwa sababu sio sahihi kwa mtoto kuchukua hiyo.
Because it is not right for the child to take that. Do you hear me?
Unanielewa?
When he asked for bread, you give bread.
Akiomba mkate, umpe mkate.
When he asked for chocolate, you give chocolate.
Akiomba chocolate, unampa chocolate.
That's why Jesus says, your Father in heaven knows what you need before even you ask.
Ndio maana Yesu anasema, Baba yenu aliye mbinguni anajua mnachohitaji hata kabla hujamuomba.
God knows your needs.
Mungu anafahamu mahitaji yako.
But usually children go to ask their wants.
Lakini watoto kwa kawaida wanaenda kuomba matakwa.
There's a difference between a need and a want.
Kuna tofauti kati ya takwa na hitaji.
A need, it's a need for you, for your growth, for your increase.
Hitaji ni hitaji kwa ajili yako, kwa kukua kwako, kwa ajili ya kuongezeka kwako.
Like we are in the year of growth and increase.
Tupo katika mwaka wa kukua na kuongezeka.
You have needs for you to grow and increase.
Una mahitaji ya wewe kukua na kuongezeka.
The want, it's what your soul by how do you call this word?
Matakwa
By you are tempted to go for things that you don't need, but God that go beyond.
ni yale ambayo nafsi yako ambayo umejaribiwa kutaka vitu zaidi ya yale unayoyahitaji.
I need a car for me to drive to go to work.
Nahitaji gari ili mimi niendeshe kwenda kazini.
I can have a second car because my wife and the kids need also a car.
Ninaweza kuwa na gari la pili kwa sababu mtoto wangu na watoto wanataka gari pia.
But once I have two cars in my yard, and I see, hey, I want this car.
Ninapokuwa na magari mawili sasa katika nyumba yangu, nimeona gari sema nataka gari ile, nataka gari ile, nataka gari ile.
I want this car. This now, it's no more a need.
Sasa hili sio hitaji tena.
This is something else.
Hii ni kitu kingine.
Hallelujah.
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 Now, you cannot get from God everything you want.
Sasa huwezi kupata kwa Mungu kila unachotaka.
But God knows your needs. That's why he gives it to you even when you don't ask him.
Ndio maana Mungu anafahamu mahitaji yako, atakupa hata pale ambapo hujamuomba.
That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
In vain you wake up early in the morning and you work hard for a bread of pain.
mwafanya kazi, mwaamka asubuhi bure na mnafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya mkate wa kulipwa.
God gives the same to his children while they are still sleeping.
Mungu ndiye toa vile kwa watoto wake wakiwa bado wamelala.
Before even I wake up, for me to pray, God knows my need of the day.
Kabla hata sijaamka kwa mimi kuomba, Mungu anajua mahitaji ya siku yangu.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
Ask, and it will be given to you.
Omba na utapewa.
Why am I saying that?
Kwa nini nasema hivyo?
Because there are many Christians who say, I've asked God, and God didn't give me.
Kwa sababu kuna Wakristo wengi wanaosema nimemuomba Mungu, Mungu hakunipa.
Yeah, because it was not a need for you.
Yaani ndio, ni kwa sababu halikuwa hitaji, halikuwa hitaji.
It was not a need. When God knows that it's a need, and you ask, he will give you.
Mungu anapofahamu hili ni hitaji na umeomba, atakupa.
I think on the third day, I will give you the ingredient of the prayer that is exhausted, that God responds to.
Nadhani siku ya tatu nitakupa viungo vya maombi ambayo Mungu anayajibu.
What you should add in your prayer for you to expect God to answer you.
Ni vitu gani uongeze katika maombi yako ili kutegemea Mungu akujibu?
It's very important.
Ni muhimu sana.
You must know how to ask to God.
Lazima ujue namna ya kumuomba Mungu.
As a child, you ask to God.
Kama mwana unamuomba Mungu.
That's why when Jesus taught us how to pray, what did he say?
Na Bwana Mungu alipotufundisha, Yesu alipotufundisha jinsi ya kuomba, alisemaje?
This is how you should pray.
Hivi ndivyo mtakavyoomba.
How did it start? Our Father who is in heaven.
Utaanzaje? Baba yetu uliye mbinguni.
The prayer is between a child and a father.
Maombi ni kati ya mtoto na baba.
There should be a relationship between the one who prays and the one who responds to the prayer.
Lazima kuwa kuna mahusiano kati ya aombaye na anayejibu maombi.
God doesn't answer to your prayer if he doesn't know that he doesn't see any relationship with you.
Mungu hatojibu maombi yako kama haoni uhusiano wote na yeye.
But remember, you might be in relationship with God, but your relationship might be sometimes in trouble.
Lakini kumbuka, unaweza kuwa katika mahusiano na Mungu. Mahusiano yake yanaweza kuwa katika shida.
A child who's disobedient, and the father has grounded him.
Mtoto ambaye hana hatii na baba amemfunga sehemu.
He says, this week, you won't use your phone.
Anasema wiki hii hautatumia simu yako, sitakupa data na wala kufanya kile.
I won't give you data. I won't do that. What happened?
Nini kinachotokea?
That child is still a child of his father.
Yule bado ni mtoto wa babake, bado ana mahusiano na babake,
He's still in relationship with the father. But there's a strenuous time of relationship between them.
lakini upo katika wakati mbaya wa mahusiano yao, na baba ameamua kumwadhibu mtoto.
And daddy decides to punish the child. Hallelujah.
Haleluya.
It's only in the house of God that some of the children of God do not understand that God behaves as a father.
Katika nyumba ya Mungu kuna baadhi ya watoto wa Mungu hawaelewi kwamba Mungu anafanya kama baba.
And he says, let's come to me as children.
Anasema njooni kwangu kama watoto,
A child will be playing with daddy.
kama mwana. Atakuwa anacheza na baba, atakuwa na baba, wanacheka na anafanya kitu kibaya, baba anampiga kidogo, mtoto anaanza kulia, anaenda kwa mama, na baada ya dakika 2 anarudi kwa baba,
He plays with daddy. They are laughing. And he does something wrong. Daddy slap a little bit. The child starts to cry. Goes to mama. And after 2 minutes, he comes back to daddy. Because the child knows that daddy can beat me.
kwa sababu mtoto anafahamu kwamba baba anaweza kanipiga,
But doesn't beat me because he hates me.
lakini hanipigi kwa sababu ananichukia.
He beats me to correct me, to make me right.
Ananipiga kunikosoa na kunifanya niwe sahihi, na baada ya kwake ninarudi kwa sababu baba ananipenda.
And then after that, I come back because daddy loves me. Oh, people of God, I'm talking about prayer in the first level, being the level of asking.
Watu wa Mungu, ninaongea kwa habari ya maombi katika hatua ya kwanza, hiyo ikiwa ni hatua ya kuomba.
But you might ask, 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 and you don't get.
Unaweza kuomba, omba, omba na usipate.
Then Jesus says, seek.
Na Yesu sasa tafuteni, tafuteni na mtapata.
He says, seek, and you'll find. After you can ask.
Unaweza ukaomba, unapoomba unamsubiria yule anayekupa.
When you ask, you are waiting for the one who gives you it. But there's a level where you have not to start to understand that it's not only about asking, it's about also seeking.
Lakini kuna hatua ambayo unaanza sasa kuelewa, sio kwamba swala la kuomba tu, lakini pia ni kuhusu kutafuta.
What are you seeking for? You are seeking for the revelation that gives you the answer to the problem that you need.
Natafuta nini? Unatafuta ufunuo ambao unakupa majibu katika maombi unayoomba.
You are seeking for the knowledge of God in the things that you want to receive.
Unatafuta maarifa ya Mungu kwenye mambo unayotaka kupokea.
You are seeking for the wisdom from God for you to receive what God wants to give.
Unatafuta hekima ya Mungu kupokea yale ambayo unataka kupokea.
People of God, you ask, you don't receive.
Watu wa Mungu, unaomba hupokei.
You might be in a moment where you have to seek.
Unabidi uende katika hali ambayo unatakiwa kutafuta.
How do you seek?
Sasa unatafutaje?
By going in the Word of God.
Kwa kwenda ndani ya neno la Mungu.
Go deep in the Word of God.
Nenda ndani, chimba ndani ya neno la Mungu.
You'll understand the things of the Word of God.
Elewa vitu vya neno la Mungu.
Now, when it's no more, Daddy give me.
Sasa si tena baba nipe.
It's now God, according to what you have said.
Ni sasa ni baba, kulingana na kile ulichosema.
That David said, I've been a child.
Kama Daudi alisema, nimekuwa mtoto, nimekuwa, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa.
I grew up. I never seen a righteous being abandoned. I found it in the Bible.
Nimeipata kwenye Biblia.
Me, I'm a righteous person.
Nami ni mwenye haki.
And it seems like you have abandoned me.
Na inaonekana kama umeniacha.
That is where God says, come to me.
Hapo ndipo Mungu anaposema, anasema njoo kwangu, niletee hoja, njoo tujadiliane,
Bring me your cause. Let's plead together. Remind me what I told you.
nikumbushe nilichokwambia,
Wake up my memory.
nikumbushe, amsha kumbukumbu yangu, kwa sababu nimetafuta, nimegundua kwamba kuna kitu hakipo hapa.
Because I've sought and I found that something is not normal here. I come back to God.
Ninarudi kwa Mungu.
This is a level where you are no more a child.
Hii ni hatua ambayo wewe sio mtoto tena, umekuwa, unajua kutafuta.
You have grown up. You know how to seek. And a child asks because he doesn't know how to seek.
Mtoto anaomba kwa sababu hajui kutafuta, lakini baba anaenda kutafuta, analeta kwa ajili ya mtoto kuja.
But the father goes to seek and get for the child to bring him. It's only grown-up people who have reached the level of seeking
Ni waliokuwa tu ambao wamefika hatua ya kutafuta
and they get great answers.
na wanapata majibu makubwa.
You ask, you're going to get chocolate, sweets.
Unaomba, unaenda kupata chocolate, pipi.
But when you start to seek, you will know where is mines, where is minerals, gold.
Ukianza kutafuta utafahamu wapi vinapatikana, unapata madini ya wapi.
God is not for people asking.
Mungu sio kwa ajili ya watu kuomba, ni watu wanaoenda kutafuta, wanachimba ndani, jipa ndani kupata majibu.
It's for people who go to seek and dig down, dig deep to go to find it. Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
Are you still with me?
Bado uko pamoja na mimi?
Are you still with me?
Uko pamoja na mimi?
People of God, prayer.
Watu wa Mungu, maombi, maombi ni kwa habari ya Baba yetu uliye mbinguni.
Prayer. It's about our Father who is in heaven. It's a child who knows that is in relationship with the Father and who can speak to him.
Ni baba, ni mtoto, kwamba mahusiano yake na baba yake, anaweza kuongea na baba yake, lakini anapoongea na baba yake anampata alipo.
But when he speaks to him, he locates him where he is. Where is my Father?
Baba yangu yuko wapi?
He is in heaven.
Yupo mbinguni.
What does it mean?
Nini maana yake?
He is higher than me.
Yuko juu zaidi yangu.
And I look at me like this.
Anamtazama hivi, ninampa utukufu wake, ninamwabudu na ninapokea kutoka kwake.
I give him reverence. I worship him. And then I receive from him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you understand that? Our Father in heaven, your attitude when you come to God should be an attitude of worship, of bowing down.
Ulielewa hilo? Baba yetu uliye mbinguni, mtazamo wako unapokuja kwa Mungu inabidi uwe mtazamo wa kuabudu, wa kusujudu chini.
I'm lower than you.
Na niko chini zaidi yako, wewe uko juu.
You are higher than me. Let me give you one example.
Hebu nikupe mfano mmoja.
It's in John chapter 11.
Ni katika Yohana 11.
Two sisters of the same house did the same prayer.
Binti wawili wa nyumba moja waliomba ombi moja.
Meaning two sisters of the same house, the same church, Mountain of Glory International in Mbezi Beach.
Ikimaanisha dada wawili wa nyumba moja, kanisa moja, Mlima wa Utukufu wa Kimataifa pale Mbezi Beach.
Two sisters.
Mabinti wawili, mmoja aitwaye Martha, mwingine akiitwa Mariam.
One named Martha. The other one, his name is Mary. You do remember the prayer they did?
Unakumbuka maombi aliyoomba?
Martha came to Jesus.
Martha alienda kwa Yesu, akasema, Yesu,
Said, Jesus, if you were here, my brother would have not died.
kama ungelikuwepo kaka yangu asingekufa.
Jesus said, Martha, I am the resurrection, life, and truth.
Yesu akasema, Martha, niko ufufuo na uzima.
Martha says, yes, I know.
Akasema ndio nafahamu.
I know.
Martha akasema ndio nafahamu, ndio nafahamu kwamba baba kaka yangu atafufuka siku ya mwisho.
I know that my brother will raise up on the last day. Martha came speaking to Jesus like this.
Martha akaja anaongea na Yesu hivi kwamba najua,
He says, I know. While she didn't know. She didn't know.
kwamba hakujua, lakini hakujua.
And Jesus asked him.
Lakini Yesu akamuuliza.
Jesus spoke to him. He said, I'm saying, if you are in me, even if you die, you shall have life.
Yesu akamuuliza, ninasema ukiwa ndani yangu hata ukifa utakuwa na maisha, utakuwa na uzima.
Do you believe me?
Je, unaniamini?
The Bible says Martha left.
Biblia inasema Martha aliondoka akaenda nyumbani.
And she went home. Mary, the master is looking for you.
Mary, mwalimu yuko hapa anakuulizia.
She called Mary to come.
Akamwita Maria aje.
Jesus never asked Martha to go to call Mary.
Yesu hakumuita Martha aende kumuita Mariam.
You hear me?
Unanielewa hapo?
Martha is a sister who thinks that she knows, but she doesn't know.
Martha ni dada anayedhani anajua, lakini kumbe hajui.
If she knows, she knows intellectually, but spiritually she doesn't know.
Kama angejua, anajua kwamba si kwa ufahamu, lakini kiroho hafahamu.
She's not deep.
Ilibidi aende ndani.
She's not a seeker.
Si mtafutaji, ni muombaji.
She's still an asker. She's not a seeker.
Si mtafutaji, bado ni muombaji.
She's still an asker. Hallelujah.
Hallelujah.
She calls Mary.
Anamuita Mariam.
Mary arrived before Jesus.
Mariam anafika kwa Yesu.
Listen to that.
Anasema, Mariam alipomwona Yesu, Biblia inasema akaenda chini, akasujudu chini mbele ya Yesu.
When Mary saw Jesus, the Bible says she went down. She bowed down before Jesus. And she looked at Jesus like this.
Akamwangalia Yesu hivi, akasema, mkuu, ungelikuwepo hapa kakangu asingekufa.
Master, if you were here, my brother would not die. The Bible, reaction?
Umeona?
The Bible said Jesus cried.
Biblia inasema Yesu akalia.
He never cried before the intercession of Martha.
Hakulia mbele ya Martha, lakini akalia mbele ya maombi ya Mariam.
But he cried before the intercession of Mary. When you have left the level of being a child who asks, but you go to seek and you find the revelation that you bring to Jesus, because he is the consumer of our faith.
Unapoacha hatua ya kuwa mtoto ambaye anaomba omba, unaenda kutafuta na unapata ufunuo ambao unauleta kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye anayeichukua imani yetu.
He will consume that word with his heartbeat help him.
Ataipokea ile neno kwa moyo wake wote.
And he asked a question.
Na akauliza swali, akasema, umemweka wapi?
Where did you put him? Where did you put him?
Mmemweka wapi?
They say, let me show you where to.
Akasema, twende kuonesha nilipomweka.
Martha came again.
Martha akaja tena, mkuu, ananuka tayari, ananuka tayari.
Master, he stinks already. He stinks already. It has been 4 days that he has been there.
Imekuwa siku 4 kwamba maisha Martha anaomba lakini haamini kama Yesu anaweza kufufua.
Meaning Martha prays, but she's not sure that Jesus can raise him. She stinks already.
Ananuka tayari.
She is herself the obstacle to the answer of a prayer.
Yesu anasimama kama kizuizi kwa maombi, kwa majibu ya maombi.
This is Sister Martha in the church.
Huyu ni dada Martha ndani ya kanisa.
I pray for you not to be Sister Martha, but to be Sister Mary.
Ninakuombea usiwe dada Martha, ila uwe sister dada Mariam.
To approach Jesus, bowing down, looking at me up like not like this, and to say, I know, while you don't know.
Umfuate Yesu ukisujudu chini, ukimwangalia juu hivi, sio hivi kwamba kusema najua ila hujui.
Amen.
Amen.
Ask your neighbor, are you a Martha or a Mary?
Muulize jirani yako, wewe ni Martha au Maria?
Are you Martha or Mary?
Wewe ni Martha au Maria?
Me, I'm Mary.
Mimi ni Mariam.
Me, I'm Mary.
Mimi ni Mariam.
Are you Mary also?
Na wewe ni Mariam pia.
Hallelujah.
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 Lastly,
La mwisho, la mwisho kabla hatujaenda kuomba ni kukubisha.
before we go to pray, it's knock. Jesus says, ask, you'll be given.
Yesu anasema omba utapewa, tafuta utapata, bisha
Seek, you'll find. Knock, and what? And the door will be open to you.
na milango itafunguliwa kwako.
The door will be open to you.
Milango itafunguliwa kwako.
The door will be open to you.
Milango itafunguliwa kwako.
If this door is closed, this door is closed.
Kama mlango huu umefungwa, mlango huu umefungwa, niko nje na ninabisha, ninabisha hodi, na ndani ya kanisa hapa ni mchungaji Ignas tu ambaye yuko pale na amekaa kule nyuma,
I'm outside and I knock. Knock, knock, knock. And in the church here, it's only Pastor Ignatius who's there. And he's sitting there at the back. He hears talk, talk, talk.
anasikia tok tok tok, anasema ndio
He says, yes, I'm coming.
nakuja.
All I can ask, who are you?
Au anaweza kusema wewe ni nani?
It's Ndagano.
Ni Ndagano.
Okay, I'm coming.
Haya, nakuja.
Because he has a relationship with me, he will come to open the door with no questions.
Kwa sababu ana mahusiano na mimi, atakuja kufungua mlango bila maswali.
But if he doesn't know me, say, who's Ndagano?
Ila kama hanijui, atasema Ndagano ni nani?
No, I'm the friend of Pastor Ginzanzo.
Atasema mimi ni rafiki wa mchungaji Ginzanzo.
You see that Pastor Ginzanzo of Kinshasa who called you?
Unamwona mchungaji Ginzanzo wa Kinshasa aliyekupigia simu?
I have to start to explain to him.
Inabidi nianze kujielezea.
Hallelujah. There are many Christians like that, that God doesn't know very well.
Hallelujah. Kuna Wakristo wengi wa aina hiyo ambaye Mungu hawajui vizuri.
When they knock, God says, who are you?
Wanapobisha, Mungu anasema wewe ni nani?
I don't know you. No, God, it's me.
Sikufahamu. Anasema hapana, Mungu ni mimi.
I'm a Christian of MGI.
Mimi ni Mkristo wa MGI.
No, I've never seen you at MGI.
Anasema hapana, sijawahi kuona pale MGI.
You hear me?
Unanisikia?
You knock.
Unabisha, inabidi aje kukufungulia kwa sababu huwezi kujifungulia.
He has to come and open for you because you cannot open for yourself. You ask, they give you.
Unaomba wanakupa.
You seek, you find, you get.
Unatafuta, unaona, unapata.
But when you reach the level of knocking, you need to be patient.
Ukifika hatua ya kubisha, inabidi uwe na uvumilivu.
Because there, you knock the door where you don't have the key.
Kwa sababu hapo unabisha mlango, hauna funguo, ni yeye tu mwenye ufunguo.
It's only him who has the key. It's him who has the key.
Ni yeye mwenye ufunguo.
Then I have to wait for him.
Inabidi nimsubirie.
I've been praying.
Nimekuwa nikiomba ni miaka 3 sasa, sipati mtoto.
It's now 3 years. I don't have a baby. God says, you've been asking too much.
Je, Mungu anasema umekuwa ukiomba sana, umekuwa ukitafuta sana, ni wakati wa sasa kubisha mlango.
You've been seeking also. It's time for you to knock the door. Knock the door.
Bisha mlango, nenda kwenye chumba ambao Mungu mwenyewe ambao ana ufunguo na atakufungulia, lakini uwe mvumilivu.
Go to the room where God himself has the key and will open for you. But patient. The time he moves from there to come here, it may take some time.
Muda anaotembea kutoka pale mpaka hapa inaweza kuchukua muda.
If I'm not patient, what will I do?
Kama sina uvumilivu nitakachofanya, nitaondoka.
I go. When the door is open, I'm no more there.
Anapofungua mlango sipo tena.
The door is open, but I lack for patience to stay there and wait.
Mlango umefunguliwa. Kwa sababu ya kukosa uvumilivu wa kusubiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. There are things that will ask you to be a bit patient.
Hallelujah. Kuna vitu ambavyo Mungu atakutaka. Atakutaka uwe na uvumilivu.
One day, I'm in Kinshasa.
Siku moja kiwa Kinshasa,
We finished a service like this in the evening.
tumemaliza ibada kama hivi jioni, wakati wa maombi.
It was a moment of prayer. When we finished to pray, it was 8 o'clock in Kinshasa.
Tumemaliza kuomba. Ilikuwa ni saa 2 usiku.
We finished to pray. A sister came to see me.
Tumemaliza kuomba. Binti akaja kuniona.
Came to me, Pastor, I want you to pray for my sister.
Akasema, mchungaji, nataka uombe kwa ajili ya dada yangu.
She is in London.
Yuko London.
She has been diagnosed with cancer of breast.
Amepata kansa ya matiti.
It's at the end stage.
Iko katika mwisho, hatua za mwisho.
We've been praying all these 2 months.
Tumekuwa tukiomba miezi miwili yote hii.
Praying God. Want to retreat.
Tukimwomba Mungu.
We pray for her.
Tukamwombea.
Nothing is happening.
Hakuna kilichotokea.
Since yesterday, the doctors have decided to release her from the hospital.
Tangu jana madaktari wakaamua wamwachilie, wamtoe hospitali.
To say, let her go home and die at home because there's nothing we can do anymore.
Wakasema mwache aende nyumbani, akafie nyumbani. Kwa sababu hakuna chochote kufanya tena.
The cancer already touched the bones and the spine was touched.
Ile kansa inapogusa mifupa na uti wa mgongo umeguswa, asingeweza, hakuwa anaweza kutembea hapo.
She couldn't walk anymore. For 2 months she was in bed.
Kwa miezi miwili akiwa kitandani.
They brought her back home. They put in the bed.
Wakamrudisha nyumbani, wakamweka kitandani
They were in a double-story house.
katika nyumba ya gorofa.
She's in the bedroom there in top.
Yuko kule gorofani juu na akiwa na mtoto wa miezi 4 mpaka 5, akiwa kwenye kitanda kingine cha chini hapo.
And she had a baby of 4 or 5 months who was in the cot bed down there. The husband started to give to the child milk from the bottle because the mother was sick, couldn't give breast for the last 4 months.
Akawa ameanza kumpa mtoto maziwa kutoka kwenye chupa, kwa sababu mama anaumwa na mume ndo alikuwa anampa mtoto maziwa kwa miezi miwili. Mtoto mama alikuwa anaumwa.
Friends come in the house to comfort the husband, waiting for the wife to die.
Marafiki wanakuja kwenye nyumba kumtia moyo mume, wakisubiri mke afe.
First day. That second day, we're in Kinshasa.
Siku ya kwanza. Siku ya pili tukiwa Kinshasa, yule dada akaongea na mimi kuhusu hiyo, na akaleta picha ya yule dada.
The sister spoke to me about that. And she brought the picture of her sister. The sister name is Tete. The one in London, her name is Rose.
Jina binti ni Tete wa London, anaitwa Rose.
Rose is sick. I look at the picture.
Rose anaumwa. Nikaangalia ile picha, mwanamke mzuri, lakini anaumwa sasa, atakufa.
Beautiful lady, but sick now. She gonna die. I called two of my other leaders.
Nikawaita wengine viongozi wangu wawili, kwa sababu Biblia inasema
I said, the Bible says, someone among you is sick. Let him come to the elders of the church.
yeye anayeumwa aende kwa amuite wazee wa kanisa, watamuombea, watamuombea.
They're going to pray for him. They're going to pray for him. It's James chapter 5, verse 13 to 18.
Ni Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 18.
Is any one of you in trouble?
Kama miongoni mwenu katika matatizo, anabidi aombe, na anayo furaha
He should pray. Is anyone happy? Let him sing songs of praise.
aimbe zaburi.
Is any one of you sick?
Kama miongoni mwenu ni mgonjwa, inabidi awaite wazee wa kanisa wamuombee na wampake mafuta katika jina la Bwana, na maombi yaliyotolewa kwa imani yatamfanya mgonjwa awe mzima.
He should call the elders of the church to pray over him and anoint him with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well. Will make the sick person well.
Yatamfanya aliye mgonjwa awe mzima.
This is the word I based on my prayer.
Hili ni neno. Nikaweka msingi wa maombi yangu hapa, nikawaambia viongozi wengine, Biblia inasema maombi yaliyofanywa katika imani yatafanya wagonjwa wawe wazima.
I told it to other leaders. I said the Bible says the prayer done in faith will make the sick person well. Let's pray for Rose.
Tuombe kwa ajili ya Rose.
We started to pray. We pray, looking at the photo.
Tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba tukitazama picha.
And suddenly, I said, oh, but the verse says, by laying the hand and anointing him with oil.
Na ghafla nikasema oh, lakini Biblia inasema kwa kumwekea mkono na kumpaka mafuta.
Listen to me.
Nisikize mimi.
I don't walk everywhere with oil to say I'm going to use oil.
Sitembei na mafuta kwamba nitaenda kuweka mafuta pale, hapana.
No. But I felt that I should use oil there. I asked if there was oil around.
Nikajisikia kama nataka nitumie mafuta. Nikauliza kama kuna mafuta, nikachukua mafuta.
I took oil. I put on the picture.
Nikaweka kwenye picha.
My hand lay on the picture.
Mkono wangu juu ya picha.
I pray on the picture.
Nikaomba kwenye picha.
Now somebody's listening to me.
Sasa mtu ananisikiliza hapa.
Say, Pastor, are you praying on the picture?
Anasema pastor, unaombea picha?
Yes.
Nikasema ndio.
Jesus said, John chapter 14 verse 12, the one who believes in me will do the deeds that I've done, and they will even do more than I've done.
Nikasema Yesu amesema Yohana 14:12, anayeniamini mimi atafanya kazi nilizozifanya na zaidi ya hizi atazifanya.
Jesus never prayed on a picture, but he prayed for people in distance.
Yesu hakuombea picha, lakini aliombea watu wakiwa mbali.
But for me that day, I prayed on a picture, anointing with oil.
Lakini mimi siku hiyo nikaombea picha, nikaipaka na mafuta, nikaomba.
I prayed. Say, Rose, be well in Jesus' name.
Nikasema Rose, uwe mzima kwa jina la Yesu.
And we finished the prayer. We said amen.
Hata kama hizo mambo nikasema amina.
I left. I went home.
Nikaondoka, nikaenda nyumbani.
Before midnight, the same day,
Kabla ya saa usiku, hiyo hiyo siku.
knock, knock, knock.
Hodi hodi hodi.
Knock, knock, knock.
Hodi hodi hodi.
Knock, knock, knock.
Hodi hodi hodi.
I said, who's there?
Nikasema nani yupo hapo?
Pastor, it's me, Tete.
Mchungaji, ni mimi Tete.
I said, Tete, what is it? I come here.
Nikasema Tete njoo.
Tete, what is the problem?
Nini tatizo?
Pastor, I couldn't wait tomorrow.
Sema mchungaji, nilikuwa siwezi kusubiri kesho.
She didn't have a phone. We didn't have a phone to call. I couldn't wait tomorrow.
Nisingeweza kusubiri kesho.
I want to tell you, Rose is up.
Nataka nikwambie Rose ameinuka.
Rose is healed.
Rose ameponywa.
I said, yes, hallelujah.
Nikasema ndio, haleluya.
Then she says, at 7 o'clock in London.
Akasema ndio. Na saa 1 usiku kule London,
8 o'clock in Kinshasa, 7 o'clock in London.
ambao ndo saa 2 Kinshasa, saa 1 London.
That means the same time.
Nikinisha muda ule ule tumeombea picha hapa, aliponywa kule.
We prayed for the picture here. She got healed there. The boy, the brother-in-law called
Sasa yule aliyepiga kule masaa mawili baadaye akisema Rose ameamka kutoka kitandani, tunamwona anashuka chini kwenye ngazi na ameenda kwenye kitanda cha mtoto.
just 2 hours later to say, Rose left bed. We saw her coming down the stairs and she went to the bed to take the baby. Then everybody was looking at, because the people came to wait for Rose die.
Kila mtu akawa anamshangaa. Watu wamekuja kusubiri Rose afe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Rose for 2 months, she never walked.
Kwa sababu kwa miezi miwili hakuwahi kutembea.
But Rose is coming down the stairs.
Lakini Rose anakuja kutoka katika ngazi, wakimwangalia huyu ni jini au Rose?
They look like, is it a monster or is it Rose? Rosa comes down, takes the baby, wants to sit and to breastfeed.
Anashuka chini, anamchukua mtoto, anaenda kukaa, anamnyonyesha.
Husband said, no.
Wakasema hapana, madaktari wamesema maziwa yako yana kansa, huwezi kumlisha mtoto.
The doctor said, your breast has a cancer. You cannot breastfeed a child. People, are you stupid?
Watu bado mpo.
2 months, she never walked.
Miezi miwili hajai kutembea.
She left the bed alone.
Ametoka kitandani peke yake.
She comes down alone.
Kashuka chini hapa, kachukua mtoto.
She takes the baby alone. Now she want to breastfeed. You say, the breast has a cancer.
Anataka kumnyonyesha, anasema hapana. Nasema eti matiti yana kansa.
But the spine had also a cancer. How did she walk?
Lakini uti wa mgongo una kansa.
How did she walk?
Ametembeaje?
And Rose told them, I was sleeping in bed and I saw a man.
Rose akamwambia, nilikuwa nimelala kitandani na nikaona mwanaume, sikuona sura, ilikuwa inawaka sana, amevaa nyeupe.
I didn't see the face. It was too shiny. He was wearing white. He told me, wake up, you are healed.
Ameniambia amka, umeponywa.
He told me, wake up, you are healed.
Ameniambia amka, umeponywa.
That's why I'm here.
Na ndio maana niko hapa.
And Rose is alive until today.
Na Rose yupo hai mpaka leo.
Rose never died from cancer.
Rose hakufa kwenye kansa, kwa sababu maombi yanaweza yakabadilisha hali.
Because prayer can change situations. Prayer will make the sick well.
Maombi yanaweza kumfanya mtu mgonjwa awe mzima.
Prayer can change your problem.
Maombi yanaweza kutoa tatizo lako.
Prayer will raise up the dead.
Maombi yatainua waliokufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I believe in prayer.
Ninaamini katika maombi.
I believe prayer is powerful.
Naamini maombi.
I have seen God doing things through prayer.
Nimemuona Mungu akifanya vitu kupitia maombi.
That's why I believe for you.
Na ndio maana naamini kwa ajili yako.
Whatever is your problem, this evening, we're going to come to God.
Chochote kilicho tatizo lako, jioni ya leo unaenda kwa Mungu.
Either we ask or we seek or we knock the door, but we're going to have the answer because prayer is powerful.
Tunamuomba, tutatafuta au tutagonga mlango. Lakini unaenda kuwa na majibu, kwa sababu maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Maombi ina nguvu.
Prayer, it has power. Prayer is powerful.
Maombi ina nguvu. Maombi ina nguvu.
Prayer has power.
Tell your neighbor, prayer is powerful.
Mwambie jirani yako maombi yana nguvu.
Ah, unasema saa upende. Prayer is powerful.
Mwambie jirani yako maombi yana nguvu.
Are you ready to pray now?
Uko tayari kuomba?
Stand up where you are.
Simama hapo ulipo.
Let's pray.
Tuombe.
Stand up where you are.
Simama hapo ulipo.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Prayer is
Maombi yana nguvu.
Prayer is powerful.
Maombi yana nguvu.
Mandaria brosata. Start to pray where you are.
Unaweza ukaanza kuomba hapo ulipo.
Start to pray for the problem in your life that you want God to change.
Unaweza ukaanza kuomba hilo tatizo ndani ya maisha yako ambayo unataka Mungu abadilishe.
The situation that you want God to change, He is able to change it.
Hali ambayo unataka Mungu abadilishe, ana uwezo wa kubadilisha.
He is able to change it.
Ana uwezo wa kubadilisha.
The sick one gets well by prayer.
Wale walio wagonjwa watapona kwa maombi.
The sick one gets well by prayer.
Walio wagonjwa watapona kwa maombi.
The ones who are in chains are freed by prayer.
Walio katika mifungo watafunguliwa kwa maombi.
The ones who are cursed receive blessing by prayer.
Waliolaaniwa wanapokea baraka kwa maombi.
Come on, pray.
Hebu omba, hebu omba, hebu omba.
Come on, pray. Come on, pray. If you have a situation, you can come here in front and start to pray.
Kama unayo hali, unaweza ukaja hapa mbele na kuanza kuomba, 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 na kuanza kuomba.
Start to pray. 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 Shebakata.
Koriba sheketarabakosaika.
Mandara bro seta baria bro.
Shekatariba kariabose keteriababosika.
Shebro kotoko.
Riba karibo shatarabakosaika.
Rebro kote karabro.
Rebakosi katarabayanda.
Shebro kote keriabro.
Shatarabakose keteriabako.
Pray, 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 pray.
Hebu endelea kuomba hapo ulipo.
Pray, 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 pray.
Endelea kuomba hapo ulipo.
Ibarakasata.
Shekarabakosi katarabayataraboshika.
Mandara brokoteke.
Rikarababo shekeriabababo saika.
Ribroko sekatakarabros.
Riba kariababoko seketariaboshaka.
There is no situation that prayer cannot move.
Hakuna hali ambayo hali maombi ambayo haiwezi kutoa.
That prayer cannot move.
Ambayo maombi haiwezi kutoa.
Prayer done to God, our Father, is powerful.
Maombi yanaenda kwa Mungu. Mungu Baba yetu anayo nguvu.
Is powerful.
Anayo nguvu.
Is powerful.
Anayo nguvu.
Is powerful.
Anayo nguvu.
Oh, come on, sisters, brothers.
Hebu dada, kaka, omba, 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 omba.
Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Shabrakatakara.
Rikatarabashakatoyaba.
Rebroko setakarabro.
Rikarabo sheketarabakosi.
Shebroko tokotokorobro.
Rikabababo shikatarabosi.
Ribroko setabara.
Ribo shakatarabakosi.
Erokosa.
Rikarabakaseta.
Sibrebabarako.
Shakatarabakosi.
Orabrox.
Shikatarabakosaka.
Shekoto.
Ribokosaikatarabashaka.
Ibrakatakariabro.
Rikarabo shetereabakosaika.
Mandara brabababarakaseta.
Rabakariabababo seketeriababakosaika.
God, to your name, give glory.
Shayakataraba. Koriabakosika. Mpe Mungu utukufu.
To your name, give glory.
Utukufu.
To your name, give glory.
Tunakupa jina, tunalipa jina lako utukufu.
This lady, this lady, this man is here in front because he wants you to change his situation.
Yeye huyu binti, huyu mwanaume yuko hapa mbele yako kwa sababu anataka ubadilishe hali yake.
Oh God, not to me, but to you we are looking at.
Oh Mungu, basi kwangu, lakini ni kwako tunakuangalia.
We are looking at you, God.
Tunakuangalia wewe Mungu.
And we say, our Father who is in heaven, change the situation.
Tunasema Baba yetu uliye mbinguni, badilisha hali, badilisha hali.
Change the situation. Shabrabababa.
Riba kariabaseteriabasika.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
When Jesus taught us how to pray,
Yesu alipotufundisha kwa ajili ya kwa habari ya kuomba, katika maombi alisema, tupe leo mkate wetu wa siku.
in the prayer he said, give us our daily bread. Give us our daily bread.
Utupatie leo mkate wetu wa siku.
There is a bread every day for a child of God.
Upo mkate kila siku kwa mwana wa Mungu.
There is a bread every day for a child of God.
Kuna mkate kila siku kwa mwana wa Mungu.
And remember, Jesus told the woman from Syrophoenicia to say, it's not correct for me to give the bread of the children to the dogs.
Na kumbuka Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba si sahihi kuwapa chakula mbwa, chakula cha watoto.
She was asking for the healing of his child.
Alikuwa anaomba uponyaji wa mtoto wake.
Healing is a bread for the children.
Uponyaji ni chakula cha watoto.
Blessings is the bread for the children.
Baraka ni chakula cha watoto.
Promotion is the bread for the children.
Kupandishwa ni chakula cha watoto.
Growth is the blessing for the children. Increase is the bread for the children.
Kuongezeka ni chakula cha watoto.
Oh, whatever is the response from God is the bread for the children.
Chochote ambacho Mungu anacho ni chakula cha watoto.
Now when you ask, say to God, give me my bread for today.
Sasa unapoomba mwambie Mungu, nipe mkate wangu wa leo, mkate wangu wa leo, sio kesho, leo.
My bread for today, not tomorrow, today. Healing today, deliverance today, promotion today.
Nipe leo, nipe leo, kuinuliwa leo.
Mandara brosa.
Riba kariato reba, omba, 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 omba.
Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Shabrabababa.
Ariabasika tarabashaka.
In this year of growth and increase, we shall receive the answer of God from our prayers.
Katika mwaka huu wa kukua na kuongezeka, tutapokea majibu.
No prayer that we do shall never come back to us without result.
Hakuna maombi ambayo tutafanya ambayo yatarudi bila majibu.
So I say we pray because we understand we are children.
Ninasema tutaomba kwa sababu tunafahamu sisi ni watoto, na kama ni watoto yupo baba anayejibu.
And if there's a child to pray, there is a father to answer. There's a child to pray, there's a father to answer.
Kama yupo mtoto wa kuomba, basi yupo baba wa kujibu.
There's a child to ask, there's a father to give.
Anapoomba baba anatoa.
Mandara brosa, shabrabababa, rebrabababaro, ribrosata.
Yeri abasika, yeri abasika, rekori abasaika, yana rabakosaika.
A life-changing experience with God.
Mkutano na Mungu ambao kunabadilisha maisha.
A life-changing experience with God.
Kujua Mungu kunakobadilisha maisha.
His house proclaim the life of Jesus being able to change the life of a human being.
Mahali hapa tuombe, maisha ya Yesu yatatuwezesha kubadilisha maisha ya mwanadamu.
The experience of meeting God.
Kukutana na Mungu.
You are in front.
Huko hapa mbele umepiga magoti, unamwabudu Mungu, unamshangilia Yesu, na unamuomba, unaomba, unagonga.
While you are on your knees, you worship God. You celebrate Him. And you ask, you seek, and you knock. I declare for you, receive.
Ninakuombea, pokea, pokea majibu yako, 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 pokea majibu yako kwa jina la Yesu.
Receive your answer. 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 In the name of Jesus. I'm going to give the mic to the pastor.
Na kumpa kipaza sauti mchungaji.
Pastor Ignatius will continue the moment.